Wapenzi watazamaji wa Katemba Mix, siku ya leo tunaenda kuwaletea tukio linalohusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Malawi lililopelekewa kuchomwa. Hao unaowaona hapa alishika lungu si kwamba anashangilia kwa sababu ameshinda, la hasha, bali anashangilia mara baada ya kuhakikisha kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limewekwa chini na kuteketea. Haya yote wapendwa, yaliweza kutokea nchini humo Malawi mara baada tu ya pande mbili kushindwa kufikia mwafaka kati ya Waromani Katoliki walioungana kwa pamoja na ndugu zetu Waislamu, watoto mama mdogo, katika swala zima la kujadili kuhusiana na ipi ni dini ya kweli katika swala zima la kumcha Mungu. Wasabato walisimamia Qur'ani ikiunganishwa moja kwa moja na Biblia, wakielezea kwamba Sabato ndiyo njia pekee. Mambo haya yalienda kuwauzi moja kwa moja Waislamu pamoja na Roman Katoliki, hali iliyopelekea mtafaruku mkubwa, na mwisho wa siku kanisa la Wasabato liliweza kuchomwa.
Ya kwamba Allah ni miungu ambayo inaabudiwa ambayo iko kule Maka. Kwa hiyo miungu hiyo Muhammad alikuja akakuta huyo Allah anaabudiwa pale, ilikuwa ni miungu. Aliondoa baadhi na Allah akabaki pale kama muungu, wala si Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo swala hilo lilifanya Waislamu kuwaka, na wapendwa wetu wa Katolika nao pia, baada ya kuambia kwamba Ukatoliki pia si ibada ile inayofanyika pale ya Mungu muumba mbingu na nchi. Ile ni ibada ya kishetani ambayo anayeabudiwa pale ni sanamu ya Zeus. Yule mwanamke picha wanayoweka kwamba ni Maria aliyemzaa Kristo Yesu si kweli, na ile ni ibada ya kishetani. Basi baada ya mjadala kumalizika, Waislamu walijiunga pamoja na Wakatolika na kwenda kuunguza kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo wapendwa, ni kusema tu ya kwamba tumefika nyakati ngumu ambayo wale wanaoongea kweli ya neno la Mungu sasa hivi ni kuomba Roho wa Mungu atusaidie sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ujumbe umefika na nchi imejua kile ambacho ulimwengu unaokipitia sasa. Ulimwengu umejua ya kwamba ibada ya kweli ni Sabato, ibada ya Kijumapili. Wanaoabudu masanamu katika makanisa yao wa Katoliki, ibada hiyo si ibada ya Mwenyezi Mungu. Na Waislamu huyo wanayemuita Allah, Allah si Mungu. Allah ni moja ya miungu inayoabudiwa huko Maka. Basi asanteni sana na shukrani wana wa Mungu kwa taarifa hiyo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ulimwengu umejua ibada ya kweli ya Mungu ni ipi. Na huyu mtumishi sasa hivi yuko arrested, yuko kwenye kituo cha polisi kusubiria kile ambacho kitakachofuata baadaye. Kwa hiyo tuendelee kuombeana Mungu. Mungu awabariki wapendwa.